Inasemekana eti mkipendana mwezi kuachana. Kwa hiyo kuachana inakuwa kama story au mnakuwa mnasubiria subiria hivi mazingira mkutane tena kwa mara nyingine. Lakini pia inasemekana kwamba cha kale ni dhahabu. Hii inaaminika wazi kabisa baada ya tukio la Harmonize na Kajala kuweza kufanyika kabisa hadharani, ambapo imetafsirika wazi kwamba hii kidogo ni jambo fulani ambalo ni sintofahamu. E bana, noma sana. So kupitia SN 255 ni story kubwa kinoma ambayo imechukua nafasi ambapo bwana Harmonize amemkumbatia bana Kajala mpenzi wake wa zamani ambaye kitambo sana, muda mrefu sana baada ya kutengana wawili hawa. So bana, kupitia Samia Cup Kajala ameamua kuvunja ukimya kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Snapchat. Amemwomba ex wake Harmonize kuacha mazoea na yeye bana, walishaachana. So bana, Juma Lokole naye bana kachochea kinoma noma, kaleta balaa. Kama unamjua Juma Lokole ana dogo, akaamua kuchombeza chombeza sana pale, akawa anamforce Harmonize kumhagi Kajala. Lakini kitu ambacho kimetokea ni Paula bana. Paula ambaye ni mwanawe wa Kajala ameonyesha kupiga jicho fulani hivi design kama hajapenda kile ambacho bi mkubwa wake kafanya, kwamba inakuwaje mama, mbona kama unazalilisha, mbona kama unataka kurudisha majeshi na kuwaje kuwaje. Lakini oro ni oro bana, anasema mapenzi hayazeeki, kitu anasema kitu cha zamani ni kitu cha zamani. So wanangu wanasema chungu kina mambo mengi sana. So usipende kutupa bana, mpaka anachapia anasema kutupa chungu cha zamani, kwa sababu kuna vitu vingi sana. So hii inadhihirika wazi kwamba bana mapenzi ni kitu fulani cha ajabu sana. Na utakumbuka wakati wanaachana kama hatukutegemea, ila katikati hapa Harmonize anakuwa amepitia pitia machangamoto mengi sana kwenye mapenzi, anaachwa na yule na yule, mambo ni mengi sana, lakini mwisho wa siku kama utabiri unasema Harmonize na Kajala wanaweza wakaishi tena kwenye mapenzi, wakajikuta wanaishi kwenye yale mapenzi ambayo walikuwa wanaishi mwanzo. Sisi yetu macho bana, yetu macho, lakini tunaendelea kutazama vile ambavyo wawili hawa wanapendana. So tumeona lile hug la furaha kabisa, Kajala katabasamu, Harmonize ndio yule kafanya mambo. So bana, kupitia Samia Cup inaweza ikafanya mabadiliko, tukaona vitu vinarudi rudi, au sio? So kupitia SN 255, sawa kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, kwa mpango you can call me Chako Mr. Super Genius 2025 success is coming.